Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mambo vipi tena kwa wakati mwingine huu ambao unajua kabisa uko vizuri. Sasa ishu kubwa ambao nataka tuzungumzie hapa ni kuhusiana na wasanii wale ambao ukiwaambia swala la pombe, hata ukiwaambia waache pombe, sidhani kama anaweza kukuelewa. Na leo hii nataka ni base na wasanii au mastaa wa kiume tu ambao kwa hiyo kwenye swala la pombe bora wanyime chakula lakini pombe usiwanyime. Sasa kwa hawa watu ambao nimewaandaa ni katika orodha tu ambao nimeiandaa mimi leo hii, lakini unaweza ukatoa hata wengine ambao hawa hata kuwepo katika ili orodha ambao ninao mimi hapa kwa leo hii. Sasa mtu wa kwanza kabisa ni mtu ambaye anajulikana kwa jina la Juma Nature. Huyu jamaa mbali na mziki wake na uhakika kabisa wengi wanadai kwamba labda angeacha kutumia sana masuala ya pombe na angeendelea kufika mbali zaidi tofauti na alipo sasa hivi. Ni kitu ambacho huyu jamaa unaambiwa mpaka wakati mwingine akiingia studio anakuwa ameshalewa. Hata akienda labda kwenye show, yeye akipiga show lazima adundike vitungi kidogo apendeze ndo aingie jukwani afanye swala zima la show. Sasa mara nyingi wamekuwa wakimshauri kwa baadhi ya watu, wanasema kwamba labda huyu Juma Nature labda aache kutumia sana pombe, atumie lakini asizidishe sana. Unajua kuna wakati mwingine unaienzi pombe, unaacha kuenzi mwili wako lakini unaienzi pombe. Yani ina maana wewe usipotumia pombe huwezi ukakaa ukawa poa. Sasa ni hivi vitu ndivyo vinavyotumika sana sana kwa huyu jamaa Juma Nature, ambaye ni mkongwe na legendari wa zamani kabisa, alikuwa akifanya poa, lakini mpaka sasa hivi ajapokuwa amepotea potea kidogo, lakini huyu mzee, huyu mtu swala la pombe, yani umfanyie kitu kingine chochote lakini sio swala la pombe. Kwa hiyo wengi wanadai kwamba anawezekana hata kwenye game la muziki amepotea kwa sababu ya pombe au ulevi anaotumia, kwa sababu yeye ni mtu wa kutumia sana tungi. Lakini kuna mtu mwingine, lakini wengi tumemzoea kwenye swala la vitu vingine kwamba alikuwa ni mtu mtumiaji sana wa madawa ya kulevya, lakini kwenye swala la pombe naye yuko vizuri, yuko poa kabisa, kwa sababu pombe ndio inampelekea mpaka mtu mwingine akafanya hata vitu vingine kwenye swala zima la kupotea. Huyu si mtu si mwingine bali ni Chidi Benz. Chidi Benz inasemekana alikuwa ni mtu wa tungi sana mpaka ambapo ilifikia hatua akaanza kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo lakini japo kwa sasa hivi tunamuona kwamba anapambana na hali yake, kwamba anatamani atoke katika hiyo hali ambayo yupo au hiyo hali ambayo inamtesa, achane na matumizi hayo ya vilevi. Lakini huyu mtu ni mtu mzuri sana, alikuwa mtu mtumiaji mzuri sana. Kuna mtu mwingine pia ambaye katika orodha yangu yupo, si kwamba labda nikisema wa kwanza, wa pili, wa tatu ndio jinsi ilivyo, hapana, ni katika orodha tu jinsi nilivyoiandaa ili tu kuweka sawa, ili kila kitu kikae sawa. Kuna mtu mwingine ambaye hapa ni mtu wa tatu katika orodha yangu. Huyu jamaa, huyu mtu ni mtu cha pombe sana, na mara nyingi ukimkuta unamkuta katika maeneo ya starehe akiwa anakunywa pombe. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya watu ambao wanakuwa wanaiabudu pombe, yani wanaienzi pombe, wanaiabudu pombe, hawawezi kufanya mambo yao bila kutumia kilevi cha pombe. Lakini huyu mtu pia ameweza, aliingia kwenye sakata zima la utumizi wa madawa kulevya, mbali na Chidi Benz ambaye ni mwathirika. Huyu pia naye yupo katika hilo kundi la watu ambao wanatumia hizi pombe vya aina ya vileo. Alikuwepo kwenye cocaine, lakini bado swala la tungi huwezi kumwacha kumzungumzia, si mwingine bali ni TID, wanamuita mnyama. Huyu jamaa naye ni mtu anatumia pombe vya kutosha na mpaka kiasi kwamba kila sehemu ya starehe yeye akimkuta anagonga tu mvinyo. Kwa hiyo mara nyingi ukikutana naye huyu TID sehemu za starehe, yani yeye ni mtu wa kupiga sana tungi muda mwingi, wakati mwingine anaweza kasahau hata simu ameiweka wapi, lakini uzuri wa watu ambao wanamzunguka anakuwa nao na ndio wanaoweza kumsaidia hata kushika vitu. Kwa hiyo huyu jamaa kwenye swala la pombe na yeye ni mwabudu pombe. Kuna mwingine ambaye ni cha pombe wa kutosha naye ni mzuri, japokuwa huyu anajielewa, anafanya mziki lakini pombe anaitumia vizuri sana, ni mtu ambaye anatumia vizuri tu, si mwingine bali ni Rich Mavoko, naye ni mtumiaji mzuri sana wa pombe, lakini japokuwa huyu jamaa haimtawali, ila ni mlevi naye vile vile. Kuna mlevi mwingine ambaye yeye anagonga sana pombe, anaienzi pombe.
Lakini kwake huyu mtu anaitumia pombe lakini haimtawali sana kama watu wengine ambao inakuwa inawatawala Rich Mavoko. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye ni Q Chief aka Qchila. Huyu jamaa anafanya vyema kabisa akitulia kwenye swala la muziki, sauti yake nzuri kwenye swala la uimbaji, lakini pia vile vile ni mwandishi mzuri wa mashairi kulingana na kazi zake ambazo amezifanya nyingi sana toka kitambo hicho. Amefanya vyema sana. Q Chief ni mtu anafanya ngoma zake zinakuwa vizuri mpaka sasa hivi, hata akisimama aseme afanye kazi kwa bidii na kujituma na ubunifu mzuri zaidi, yuko vizuri sana, ila tu swala la pombe na yeye linamsumbua na linamtesa sana, kwa sababu ni mtumiaji mzuri sana na ni mlevi. Huyu anajulikana kabisa ni mlevi, sema tu ndo hivyo, na inafikia mpaka wakati mwingine anakuwa anajichanganya na anakuwa anakosa confidence bila kilevi. Kwa hiyo huyu jamaa naye ni wapo katika hizo swala zima la watumiaji wazuri sana au walevi kupindukia. Kuna mwingine huyu anajiita Konki Master. Konki. Huyu ni msanii ambaye alikuwa anafanya vyema sana kwa kipindi hicho, anafanya vizuri sana kwa kipindi hicho, lakini japokuwa kwa sasa hivi amekuwa bado hajahit sana kwa ngoma zake ambazo anazitoa, japokuwa amefanya na msanii mwingine kutokea pale lebo ya WCB, Rayvanny, lakini bado ngoma yake haikumpeleka mbali sana. Si mwingine ni Dudu Baya Konki, Konki Master. Huyu Dingi na yeye imeonekana mara nyingi kwenye pia clip zake anakuwa ameshika bapa la chupa la aina fulani ya kilevi kikubwa sana ambacho mtu amenyosha mikono juu. Kwa hiyo huyu jamaa na yeye katika watu ambao wanagonga sana mvinyo wa kilevi, huwezi kumtoa Konki Master. Ni mtumiaji mzuri sana wa pombe na ni mlevi naye vile vile, mpaka sauti yake ile inakoroma kwa sababu tu ya pombe, wengi wanadai hivyo. Lakini katika gemu ndo hivyo, naye hayupo, kapotea potea. Lakini sasa tafanyaje, ndo gemu imeshampoteza hivyo. Na nimebezi sana na wa mastaa wa kiume, wa kike nitakuletea next time, lakini hawa ni wasanii wa kiume. Kuna msanii mwingine ambaye na yeye yuko vizuri, anafanya vizuri tu, anafanya game yake iko poa, lakini mara nyingi kwenye kumbi za starehe huyu jamaa au huyu mtu mwanamuziki yuko vizuri tu kwenye game zake, lakini ukimkuta kumbi za starehe lazima anagonga pombe, na wakati mwingine unamwona kabisa kwamba huyu pombe sasa imeshamtawala kichwani mwake. Si mwingine bali ni Young Killer Msodoki, na yeye ni mlevi mzuri sana, japokuwa mara nyingi hawa watu huwezi kuwatambua kuwaelewa vizuri kwamba ni walevi sana, kwa sababu wanakuwa na watu ambao wanawazunguka ambao ni rahisi kuwapeleka nyumbani, wanakuwa wote. Kwa hiyo kujua kwamba huyu mtu ni mlevi sana kupindukia sio rahisi, kwa sababu huwezi ukamkuta amelewa sehemu fulani, amelala, amechakalia, kazidiwa kabisa, ajitambui, kwa sababu anakuwa na watu ambao wanamzunguka na hao watu ndio wanaoweza kumsaidia na kumpeleka nyumbani. Kwa hiyo huwezi kumkuta labda kazidiwa afu kalala akaamka mpaka asubuhi, huwezi kutambua kitu kama hicho. Kwa hiyo Young Killer na yeye ni mtumiaji na ni mlevi tu mzuri sana wa pombe, ni walevi wazuri sana wa pombe. Kwa hiyo kuna Young Dee, huyu jamaa na yeye ni mlevi mzuri sana, na ndio maana ikafikia kipindi fulani mpaka na yeye akapelekewa akaingia kwenye sakata zima la madawa ya kulevya, lakini baadaye akakubali, akajikubali. Kwa hiyo akakiri kwamba na kweli nilikuwa nimeathirika na hivi vitu, pombe na madawa ya kulevya. Na mara nyingi mtu mlevi lazima ingie kwenye swala la madawa ya kulevya. Mara nyingi iko hivyo, unaanza na pombe afu baadaye lazima utaingia kwenye madawa ya kulevya. Unaona kama hii pombe haikupi stimu nzuri au haikupi starehe nzuri ambayo unaitaka wewe, lazima utaingia kwenye masuala ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo Young Killer, Young Dee na yeye aliingia kwenye swala, ametumia na ni mlevi mzuri sana, baadaye ikafikia hatua mpaka anaenda kwenye swala la madawa ya kulevya. Kuna msanii mwingine Bongo Movie mzuri sana, lakini huyu jamaa ni mlevi mzuri sana, yaani anakunywa pombe mpaka unaweza kumsahau. Anajulikana kwa jina la Niva. Niva ni mtumiaji mzuri sana wa pombe. Hawa watu huwezi kuwagundua au huwezi ukawaona au huwezi ukajua, kwa sababu wanakuwa wanazungukwa na watu ambao wakishakunywa pombe zao, yeye anawekwa tu kwenye gari safari na kumpeleka nyumbani. Kwa hiyo wanakuwa katika mikono salama, tofauti na mtu mwingine ambaye anakunywa pombe yuko peke yake, alafu anazidiwa, hajitambui, na unamkuta nyumbani au unamkuta eneo hiyo ya za baa labda au sehemu fulani ambazo ni unaweza ukamkuta ameshalewa. Tofauti sana na kwa hawa watu mastaa, kwa sababu wanakuwa na watu wengine ambao wako pembeni, wako pembezoni mwao au wako pamoja nao, wanaita wapambe. Kwa hiyo Iko hivyo. Kuna msanii mwingine ambaye kwenye list yangu mimi ndiye anayekamilisha na kufunga ukurasa katika mastaa 10 mastaa 10 walevi wa kupindukia. Unaweza kuongezea watu wengine ambao unahisi na wewe hawa au unawajua hawa watu ni walevi wazuri sana, na hapa nazungumzia wanaume tu na si mastaa wengine, labda wa kike nitakuletea listi nyingine kipindi kijacho, lakini kwa hawa kuna msanii mwingine ambaye yupo katika Wanene Entertainment anajulikana kwa jina la Chin Busy. Huyu jamaa naye ni mtumiaji na ni mlevi tu mzuri wa pombe, mtazamaji, huyu Chin Busy. Kwa hiyo ukizungumzia hawa watu huwezi ukawaacha katika swala zima la pombe. Lakini kikubwa ambacho nimeona nizungumzie ni share na wewe hapa ni kwamba unaweza labda ukawasaidia jinsi gani kwa mtu ambaye uko karibu nao, ukawaweka sawa na waendelee na game zao za muziki. Na mara nyingi hawa wengi wao kwenye game wanapotea kwa sababu tu ya kile ambacho wanakiabudu au pombe na utumiaji wa kupindukia madawa ya kulevya na pombe. Kwa hiyo inaweza ikawapoteza kwa sababu uwezo au nguvu au ile bidii ya kwenda kwenye studio kufanya kazi na kuandika unapungua. Kwa hiyo ni watu ambao tunawaheshimu, wanafanya vyema katika game la muziki, lakini moja kwa moja wamezidiwa na kitu fulani au wanaabudu au wanaenzi kitu fulani ambacho ni maji, na wanazidiwa na hayo maji mpaka inawapelekea kushuka katika kiwango cha muziki. Kwa hiyo hata bongo movie na vitu vingine vya namna hiyo. Mtazamaji, kama una lolote, una mtu mwingine ambaye unahitaji labda na yeye aweze kuachana na hivi vitu, mimi nawaombea waache hivi vitu kwa sababu haviwajengi, haviwasaidii chochote. Kwa hiyo nimeongea hivi nikimaanisha kwamba unaweza ukawaombea labda na wenyewe waache masuala haya ya pombe, wafanye kazi kama vile ambavyo walianza kufanya kabla hata hivi vitu hawajaanza kuvitumia, kwa sababu wengi wao wanaanza kufanya mziki vizuri sana, lakini akishajiingiza kwenye masuala ya pombe na aina nyingine ya vilevi wanapotea kwenye game. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kupitia ukurasa, kupitia sehemu ya comment hapo, na ukatoa mawazo yako, kaongea lolote, na kama kuna mtu mwingine na unahisi naye huyu yupo katika ile swala, basi mweke hapo ili tuweze kumjua na aweze kusaidika kutokana na hiki kitu. Mtazamaji, ni kuage bye bye. Usisahau kusubscribe na kuangalia hata video zingine ambazo zimewekwa hapo nyuma.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Ulikuwa na mimi Msadati. Bye bye.